Kama mambo magumu yanamkuta mtu mwingine na mwingine anashabikia, si ishara ya kwamba wewe hayatakukuta. Yatakukuta tu. Hata kama unasema mbona mimi sina wazazi wangu ishakufa, baba yangu ishakufa, si mama yangu, si nani yangu alishakufa, nimebaki peke yangu, yako magumu mengine yatakukuta.
Na ndio maana Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa basi na wenzako tia maji.
Ndiyo. Na hakuna ugumu unaopita mauti. Na mimi kwa vile yalivyoweza kunikuta, yani mpaka naona ni kufa ni amani, yani naona afadhali ukifa ndo utajisikia vizuri kuliko kubaki hai. Lakini kwa nini tumebaki hai? Tumebaki hai kwa sababu tumaini la Mungu limekuwa jingi sana kwenye maisha yetu. Tunatumaini tu vile Mungu ambavyo ametusaidia, katushika mkono mpaka hapa tuko hivi leo. Basi tunajikuta tunasikia vizuri sana.
Kwa kweli.
Ila ukiona mwenzio amepata janga la kufiwa, usishabikie kwamba hey, afadhali amekufa, hey, mtakoma, mlikuwa mnajifanya sana. Sikiliza, si maisha mema ama maisha ya kuishi vizuri huwa hatujifanyi. Yaani tunavyozungumza ndivyo tulivyo. Hatuwezi tukaigiza kwamba jamani sisi tunaishi vibaya wakati tuko tunaishi vizuri. Nilikuwa nasikiliza hapa hata Tundu Lissu anazungumza kwamba ikiwa tutaruhusu hii sheria ya usalama wa taifa kwamba wawe chini ya rais,
Rahisi tu.
tu, basi ujue kuna mauaji mengi yanakuja.
Na wakikosea wasipelekwe mahakamani.
Wakikosea wasipelekwe mahakamani.
Yaani ikiwa labda kama wakifanya tukio basi wasishtakiwe kwa sababu itakuwa ni moja, ni mistake za kazi, yani ni moja tu ya changamoto ambazo ni ajali kazini. Kwa wasishtakiwe na yoyote.
Sasa uruhusu hawa watu wafanye hivi, hizi mistakes zitatokea nyingi sana, kwa sababu sisi yametukuta.
Sana.
Kama yametukuta hatujisikii vizuri kabisa.
Na kwa sababu hawa watu wasiwe na mtu wa kuwafanya chochote. Yaani wao wakifanya wawe na uwezo wa kumfanya lolote vyovyote wanavyotaka, alafu wasishtakiwe. Bila shaka kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakawa wanajiua kutokana na yale matukio.
Ndio wanachotaka.
Kwa sababu anaona yani mtu kamfanyia hivi ndugu yangu, labda kaua ndugu yangu, alafu sina cha kumfanya chochote, alafu unaendelea kumuona yule mtu, utaenda kujiua au kufanya mabaya kama aliyokuwa amefanya nani kijana fulani yule Hamza. Hatujui alifanyiwa nini, lakini unakuwa unajua huyu mtu bila shaka alikuwa amefanyiwa baya mpaka anafikia hatua ya kwenda kuanza kuwashuti mapolisi. Ujue alikuwa amefanyiwa tukio baya na anaona hana kwa kusemea, au huyo mtu hata akisema hawezi kufanywa chochote. Kwa anaamua kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo watu wengi sana wanaweza akachukua sheria mkononi endapo hiyo kitu ikipita hiyo. Sina kwa kumpeleka mahakamani, kwa hiyo nifanye nini?
Hauna, kwa sababu unao
Nikafe naye au nijiue mimi?
Lakini kwa sisi watu wa Mungu hatuwezi kujiua kabisa wala kuua.
Hatuwezi. Wala kuua.
Lakini fikiri, hata wewe uue watu wote, ujiite sijui ni usalama au ni nani, bado hata wewe utakufa tu.
Kabisa.
Sasa ni afadhali ukafa ukiwa unatenda mema kuliko ukafa wakati unajifanya unatetea uongozi, kumbe sio. Usalama kabisa kabisa ni ule wa kumfanya mtu asipate majuto, asilie.
Naam. Naam.
Lakini sasa ndo tunalia kupita maelezo, alafu hii sheria ifanywe. Tunaongea haya, tunajua mtasema tunakuja kuwakomesha tena. Na asilimia kubwa wanasema, we mama we sio mchokozi. Yaani we mama una busara, una hekima, lakini Mbarikiwa ndo mchokozi. Sikiliza, Mbarikiwa ni kama Yeremia hapa. Yeremia mpaka alisema naye Yeremia 20 mstari wa kuanzia 14 anasema na ilaaniwe siku niliyozaliwa na iwe giza. Kwa nini? Kwa sababu tu amewaambia watu makosa yao. Kwa hiyo kinachomkosti Mbarikiwa ni makosa. Sasa kama mlikuwa mnataka kumkomoa Mbarikiwa, mimi hapa mlikuwa mnaniwazia nini? Yaani kwa mfano mnataka kumkomoa Mbarikiwa ni jeuri. Aya, mama huyu ana hekima. Aya, huyu mama wa hekima mlichomfanya hapa. Je, mmemfanya kitu kizuri?
Mimi nikikaa ndani nikiwa nafikiria, nyie mnafikiri nafikiri tu, nafikiri vizuri. Hapa nilipo naishi ni kwa msaada wa Mungu tu, kwa sababu hata mimi tayari nimeshaathirika. Yaani kile mlichomfanya kule mtoto, alafu nimekuja hata mimi nimekuja kimeniathiri, na mpaka sasa siko salama, siko vizuri. Hata nikikaa hapa nakaa tu kwa rehema za Mungu tu, lakini mimi mwenyewe tu siko vizuri. Na haya kama sheria hazijachukuliwa kwa hawa watu walioweza kufanya kitu kama hiki, haya bado mimi na mimi nitapotea, sitakuwepo, nitakufa. Bado tuamini kwamba tuendelee kujua basi kwamba uongozi huu ndio uliofanya mambo kama haya. Ndio maana kama jambo baya linamkuta mwingine, we mwingine unatakiwa kuomboleza kwa Mungu, kulia na kusema pia makosa ya watu kwamba tusifanyiane hivi, hapana, tunatakiwa hii sheria isipite, kwa sababu ikipita tutafanyiwa mambo mengi mabaya.
Naam. Naam.
Nilikuwa nasoma hata
Hakuna Mungu ambaye yeye makosa yake hatakiwi kushtakiwa. Mwanadamu sio Mungu.
hakuna.
Yaani hakuna ambaye ni Mungu kwamba yeye kila kitu atakuwa yuko sahihi, asifanye chochote.
Ndio.
Wanadamu wote tuko sawa. Haijalishi una cheo gani, haijalishi uko level gani. Yaani utofauti ni wewe una cheo kikubwa au unakula vizuri na mwingine vibaya. Lakini mauti ni ile ile moja.
Na ndio maana Mungu hajatenganisha vyoo.
Naam.
Vyoo ni au kinyesi. Ni kile kile.
Tunaweza yatatofautiana matundu, lakini kinyesi ni kile kile.
Matundu
Lakini pia hakuna mtu ambaye atakufa ataenda kuzikwa hewani. Wote mtazikwa chini, na hakuna mwanadamu ambaye pua yake yeye imeangalia juu kwamba yeye sasa ndo atakufa, labda yeye ndo atakuwa anamuomba.
Kwenye udongo.
Wote tutakufa, na kaburi ni kaburi tu, haijalishi jeneza litakuwa zuri, aliyemo mle ndani bado atakuwa ni maiti. Kwa hiyo hakuna yeyote mwenye cheo wa kujiona kwamba wewe utakuwa ni bora, kwa hiyo wewe ukikosea hautakiwi kuguswa. Hapana, kosa ni kosa, awe amefanya maskini au tajiri, ni kosa.
Najua Najua hapa namezea mate kwamba nyie wanawake tutawapiga nyie, tutawaua. Mimi kwa mfano tayari nishakufa. Mimi naishi kwa mkono wa Mungu. Hapa nilipo tayari, yani sina maisha. Naishi ni kwa rehema za Mungu tu. Nikusomee Yeremia. Yeremia alikuwa ni mtu ambaye anasema sema sana makosa.
Naam.
Ndio maana walimfanyia vile. Yeremia 9 mstari wa nianzie wa 20. Anasema wa 18, na wafanye haraka na kutuombolezea ili macho yetu 17, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka kutuombolezea ili macho yao yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, au wanaume na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu.
Ndiyo.
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja na jirani yake kulia. Mukafundishane mambo hayo, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye, wala hapana mtu atakayeikusanya. Ikiwa sheria hii itaruhusiwa hii, basi haya yanatuhusu sote Hatutatendewa sisi wengine.
Kabisa.
Mizoga, nakwambia, mauti imepanda madirishani, napiga kelele. Vijana kwa mabinti wataanguka, watoto wataanguka, na itaanguka kama samadi, na hakuna atakayeweza kuikusanya.
Naam.
Kila mmoja atakuwa anajililia kivyake, kwa vile madhara yatakavyokuwa makubwa.
Ndiyo.
Sasa kama hautataka kuomboleza, unasema yamemkuta huyu, tunako kwenda ni kwingine kabisa. Kila mmoja atajuta sana.
Naam.
Jamani, hatuna ya kuzungumza sana, ila niseme hivi, omboleza, lia kwa Mungu, alafu sema makosa ya watu ili angalau waogope, wengine wajifunze. Ndivyo ninavyozungumza Biblia. Hiyo itatusaidia sana angalau kupona.
Na ni afadhali ukafa kwa kusema makosa ya watu, ukafa katika haki, kuliko kufa katika uovu.
Ndio dada.
Ukafa katika kushabikia Uovu. Kifo cha mwenye haki kina heri sana kuliko mwovu ambaye ataishi miaka 100.
sana Sana sana, sio kidogo.